Katika serikali hii ya Kenya, najua wale wanahistoria tukiongozwa na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, tunajua kwamba mwaka wa 1965 kulitokea sera ya serikali inaitwa Sessional Paper number 10 ambayo ilisema sasa pesa zote za nchi ziende katika sehemu fulani. Kwa hivyo wale walikuwa wanapanda majani chai, wale walikuwa wanapanda kahawa na mahindi, ndiyo pesa ya serikali ilikuwa inaenda kule, miundo misingi ilikuwa inaenda kule. Katika hiyo miaka, wale watu ambao sehemu zao hazikuwa na mambo ya kilimo kama vile Pwani, kama vile North Eastern na sehemu zingine katika jamii yetu ya Kenya, waliachwa nyuma kimaendeleo kupitia mfumo wa serikali. Marais wengine wote ambao walikuja, akiwa Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, waliendeleza hizo sera ya kugandamiza wengine. Lakini ule rais ambaye amejitokeza kimasomaso na kusema kwamba wananchi wote wa Kenya lazima waangaliwe katika kitega uchumi yao ni Rais William Samoei Ruto. Ndio maana leo hii tunaona kwamba zile siri zote zilikuwa na mambo ya madini ya minerals katika Taita Taveta sasa imefunguliwa, na hata waziri wa mambo ya madini amepewa Hassan Ali Joho ambaye ni mpwani mwenzenu. Katika nchi yetu ya Kenya tumeona kwamba miundo misingi huwa inafungua uchumi wa sehemu. Tuliona Kibaki alikuja akajenga Thika Super Highway ikafungua uchumi wa Mount Kenya. Tukaona Kenyatta pia akakuja akafungua barabara ya kutoka Thika kwenda hadi Nyeri, imewekewa dual carriage. Wewe ukitoka Nyeri 1 hour umefikisha mazao yako katika mji wa Nairobi. Lakini ile barabara ambayo inasaidia Kenya, inaleta pesa katika nchi yetu, barabara ya kutoka bandari ya Mombasa kupita hapa Voi, kuenda Nairobi, kuenda hadi kule Malaba, hiyo barabara imesahauliwa. Na hii barabara is the economic artery of our country. Ndio inabeba mizigo yote ya kwenda Uganda, ya kwenda DRC Congo, ya kwenda Rwanda, ya kwenda Burundi, ya kwenda South Sudan. Yote inapita katika njia yetu hapa Voi. Si namna hiyo? Lakini barabara imesahauliwa. Na yule mtu ambaye ameweka mikakati ya kufufua barabara hii, tuwekewe leni sita kutoka kule bandari ya Mombasa hadi Nairobi, iende mpaka Mau Summit, iende Malaba, ni William Samoei Ruto. Na tunajua hii barabara ikiwekwa itafufua uchumi ya sehemu hii. Kutoka hapa Voi kufika Nairobi itachukua chini ya masaa 2. Na pia watu wa Taita Taveta, watu wa Voi watajisikia pia wao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Si namna hiyo? Na hiyo ndio sisi maendeleo ambayo tunataka. Na kule mkoa wa Magharibi kupitia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula tumefunga na tumesema tunampea William Samoei Ruto two term. Hapa Voi mwasemaje? Ruto ni ngapi? Mtampa